Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameihakikishia Marekani kuwa Zanzibar itaendesha uchaguzi kwa amani kwa ajili ya maendeleo na manufaa ya nchi na wananchi. Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza na kaimu balozi wa Marekani Tanzania Andrew Lentz aliyefika Ikulu kujitambulisha. Dr. Mwinyi amemweleza balozi huyo kuwa serikali inathamini kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa GNU, kwani imeleta umoja, amani na mshikamano wa wananchi wa itikadi tofauti za kisiasa na kuifanya nchi kupiga maendeleo katika nyanja tofauti.
I think we are going to succeed in that because there are every indication that the people of Zanzibar have appreciated the last 5 years because of the peace and security. Nobody wants to go back to those days when it was conflicts everywhere. So I believe we are in the right way. How is it going to be after that?
Sure.
Yes, but in general, I would like to say that we have had good support in health sector, particularly for Zanzibar. And so we are both keen to learn what will be the future, but at the same time, I want to say so far we've had so many important projects. The support through PEPFAR and the malaria initiative were very important for us. Zanzibar has done very well when it comes to eradicating malaria, for example. And so for that reason, we are thankful to your government for that support. Well, apart from that, other than aid, we would like to see more investments from American businessmen, and also we would like to see more tourism, because Zanzibar's main sector of economy is tourism. And we know that there's a good number of Americans coming now to this part of the world, so we would like to encourage that.
Naye kaimu balozi Andrew Lentz ameihakikishia Zanzibar kuwa nchi hiyo itaendeleza ushirikiano na Zanzibar uliopo kwa miaka mingi katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta za elimu, afya na utalii. Akizungumzia masuala ya kisiasa, ameishauri kuzingatiwa kwa fursa za mazungumzo na majadiliano ili kuyapatia ufumbuzi masuala ya kisiasa kwa amani na kufanya uchaguzi wa amani.
We've got our, as you said, our health partnership over the years, we've almost eradicated malaria. I mean, that's something that we really have to take pride in, in the strength of our partnership, of what we've been able to achieve, not to mention the work we've done on HIV AIDS and the rest of the kind of health threats that are out there.
That's right.
I think our partnership has put whatever it is in the future, whatever aid looks like in the future, we've established a bedrock, I think, a solid bedrock that allows us to go forward.
Fatma Bernard, ASAM Online TV.